Kabla ya mimi kuona hii movie, niliona trailer kwanza na nilitoa respect, lakini baada ya kutazama nimekupa respect zaidi. Waandaji wengi wa movie ni kama wameenda hivi, alafu umeenda peke yako huku. Story ya movie iko tofauti kabisa. Uthubutu umepata wapi?
Ya, nilikuwa nataka kufanya burudani mbili. Ilikuwa ngumu lakini nashukuru watu wameelewa.
Yeah.
Nilikuwa nataka burudani mbili, watu wacheke afu wengine waogope. Sasa nataka nijue nani ataogopa nani.
Yeah.
Wewe umeogopa umecheka.
Mimi nimeogopa mwisho nikacheka. Unaona sasa?
Ya, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka burudani mbili kidogo watu wawe kwa sababu watu wameshazoea Timamu kwenye comedy Na wananijuaga Timamu effects kipindi hicho na mambo ya kutisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikataka zote mbili nizicombine pamoja. Alafu movie ijayo sasa nachagua mimi nifanye nini.
Ikitokea superstar mwigizaji anakuja anaangalia afu anasema hii movie bwana haiwezi kuuza, movie fulani hivi na hivi na hivi. Unampa jibu gani huyo?
Of course inawezekana kuna jicho ameliona. Kwa sababu niliruhusu maoni, natamani nimjue mtu atakayesema hivyo ili anipe maoni zaidi. Unajua mtu anaweza kaongea kwa mafumbo usimuelewe. Sasa nataka anifafanulie vizuri ili nielewe. Ndio maana nilisema jamani nahitaji maoni. Sasa akinipa maoni vizuri kwa roho safi, huenda kesho nikatengeneza yenye mauzo sasa. Huenda hii kweli kuna mahala siuzi. Sasa siwezi kukataa. Siwezi kukataa mtu akisema haiuzi, siwezi kukataa. Nitakubali. Na of course nitataka anipe trick kama anaweza kanishauri ili kesho tengeneze ya kuuza. Si nataka maendeleo, nataka hela.
Yeah.
Kama kumbe haiuzi bana, mimi nipate hela, nipate hela. Huyu jamaa nielekeze.
Ujuzi bwana we.
Hey.
Licha ya movie kuwa tofauti, hata uingiaji wa hapa black carpet mpaka ndani ni tofauti pia. Umefanikiwa kiasi gani?
Hii kitu inaitwa Black Carpet ya kwanza kutokea Tanzania.
Oh yeah.
Na hii kitu inaitwa Sema ni movie ya kwanza kwanza kuzinduliwa trailer tu peke yake na watu wakaikubali.
Yeah.
Na vile vile ninaweza kusema ni movie ya kwanza katika movie ambazo zimekaa muda mrefu sana zikisubiriwa na bado hazijapoa mtaani. Sinema ya trailer ya sinema ya Sema tulizindua tarehe 15 mwezi wa 5, lakini mpaka sasa mwezi wa 12 tarehe 1 ndio imetoka movie yenyewe na bado watu walikuwa na shauku nayo. Kwa hiyo ni moja kati ya movie zilizofanikiwa sana na imani kunazo faida zingine zitajitokeza baada ya hili hapa. Na kingine, hii Black Carpet ni kwa mara ya kwanza. Tumezoea kuona kwenye movie zingine. Mimi nimefanya sana research kwenye movie za kutisha na nini. Unataka kufanya usiku wako uwe wa kutishatisha? Ndio vitu vya namna hii Black Carpet, na ni kitu cha kwanza, na of course watu wamependa. Mimi najisikia faraja sana kuona watu hawajabeza. Watu hawajashtuka kuona eti mbona kapeti jeusi na vitu vya namna hiyo. Watu wamesema mbona fresh.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona kumbe next movie inawezekana nikafanya green carpet.
Yellow carpet. Bwana, huyo ni Tiko Timoth Conrad. Tulikuwa hapa Mlimani City tarehe 1 Disemba. Historia imeenda kuandikwa. Watu walikuwa watu wengi sana, masuperstar wengi sana, Rami Girls, Duma, Mama Ashura na wengine wengi sana wali show up hapa. Kiukweli huenda hii ikawa ni movie bora kwa mwaka 2018 kwa watu ambao wameitazama. Ni movie tofauti kabisa. Kama hujapata kuiona basi tafuta CD yako, tafuta kopi yako uweze kuitazama. Mlimani City imezungumza, wadau wamezungumza, nataka na wewe pia uzungumze. Filamu hii ya Sema umeitazama, umeionaje onaje? Timoth Conrad juzi kati pia alikuwa nchini Uganda kwa kushiriki tuzo za filamu, bahati mbaya hajachukua kupitia movie hii ya Sema, lakini sio mbaya, huenda baadaye pia zikaja movie nyingine na nyingine na nyingine. Mimi ni Panga Panga Junior kutoka Timamu TV. Tunamaliza hapa kwa leo, lakini amini nakwambia tafuta filamu ya Sema alafu useme unaonaje hiyo.
Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea. Lakini baada ya kuchora picha hii, nikagundua kuwa ninaweza kuona siku za mbele.
Kuna kitu nimekigundua. Mtoto wetu anaanzwa na uchizi kwa kujiendekeza. Katika ukoo wetu sisi hakuna mtu yoyote mwenye kipaji cha kuchora.
Mwanangu, umepatwa na nini?
Usijihangaishe kusema, yupo atakayesema.
Nani atasema?
Naitwa Monja.
Nakufahamu. Nimekuwa nikiona picha zako kwenye ndoto zangu. Nikajua kwamba wewe ndio utakayesema ukweli.
Ukweli gani?
Jeshi la polisi kanda kuu ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja kwa kosa la mauaji ya watoto wawili pamoja na mumewe. Hata hivyo, jeshi la polisi limefanya upekuzi katika nyumba ya mtuhumiwa huyo, zimekutwa maiti nyingine 13 na mpaka sasa haijajulikana nini kisa cha mwanamke huyo kufanya mauaji hayo ya kutisha.
Mibangi na madawa navuta inamchanganya, vyote anavyoona yeye anaona sawa. Nipe kucha na mimi nipate, simu inipanda kilichachuke, arosi imepanda mpaka nimoke, kama mbwai we mbwai leo pachimbike. Hey.